Wanafunzi zaidi ya 40 wasio waadventista wa Sabato wanaosoma darasa la saba shule ya msingi Igoma jijini Mbeya wamehudhuria katika juma la maombi ya uwakili yaliyofanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Isanga. Mara baada ya kupata mwaliko kutoka kwa mmoja wa walimu wao anayeabudu katika kanisa la Isanga, wanafunzi hawa pasi na kujali tofauti ya imani waliamua kuhudhuria mfululizo wa siku katika juma zima ili kujifunza uwakili na utii kwa Mungu.
Kanisa hili la Isanga wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wameshiriki vizuri kwenye juma la uwakili, na tumepitia mambo mengi sana ambayo tunaendelea kujifunza, na wakati huo tukiendelea na semina zetu bado tumeungwa mkono na watoto wetu. Nyuma yangu kuna wazazi na watoto ambao ni wa shule ya msingi, wanategemea kufanya mitihani na wenyewe wamejiunga kwenye maombi, si kwa matoleo ya maisha tu, bali kwa matoleo ya mioyo yao, kwamba Mungu awashikilie hata kwenye mitihani yao, na wengi wametoa mioyo yao kwa Mungu wa mbinguni. Katika msisitizo tuliotoa ulikuwa ni wa kumuweka kila mwanadamu duniani ajione kwamba ni mwenye thamani. Tumezungumza juu ya maskini waliofanikiwa katika Biblia. Walikuwepo matajiri wakubwa wanyenyekevu, Ibrahimu, Nuhu, akina Ayubu walikuwa ni matajiri wanyenyekevu, hata wakikutana na misukosuko Mungu wa mbinguni hawakumuacha.
Uongozi wa kanisa hilo pamoja na washiriki wamelipokea jambo hilo kama chachu ya kazi ya Injili katika kanisa na jimbo kwa ujumla, ukizingatia tuko katika mpango wa EEI wa kuwafikia wengi zaidi utakaokwenda sambamba na mahubiri ya watoto.
Tunamshukuru Mungu kwa neema ya hili juma. Limekuwa ni juma la baraka sana, tumezidi kubarikiwa, lakini pia kuna mambo mengi sana ya mguso wa kimaisha ambayo yameonyesha mabadiliko chanya katika maisha yetu. Hili limekuwa na mguso mkubwa sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo, kwa sababu watoto hawa wanaenda kushuhudia watoto wenzao na wamekuwa na marafiki wenzao. Kwa hiyo tunapokuwa na watoto namna hii ndani ya kanisa tunazidi kubarikiwa, lakini pia hii inaonyesha wazi kwamba injili inasonga. Hao watoto huenda walipata mguso kutoka kwa watoto wenzao ambao ni Waadventista wa Sabato.
Nimejifunza mambo mengi kweli, hasa tumejifunza katika kutoa. Mara nyingi watu tulikuwa tunakuwa na kigugumizi na kuwa na mashaka na Mungu wetu wakati mwingine, lakini tunapoendelea kupata haya masomo mazuri, kwa kweli limekuwa ni wiki la peke yake. Tumezidi kusogea zaidi kwa Yesu. Kwa hiyo tumejifunza kama kanisa kwamba tukimpenda Yesu tutamtolea bila kusukumwa wala kulazimishwa, bali tutatoa kwa kupenda. Yaani miongoni mwa masuala yaliyotufurahisha katika juma hili la maombi ni kutembelewa na watoto wetu wadogo wa shule ya msingi Igoma, watoto wa darasa la 7.
Baadhi ya wanafunzi waliohudhuria katika juma hilo la maombi wameeleza jinsi walivyobarikiwa na kufurahia mafundisho yaliyosisitiza kumheshimu Mungu na baadhi yao kujitoa wakihitaji ubatizo.
Naitwa Sheikh Nambakise Mulongano, nasoma shule ya msingi Igoma, nasoma darasa la 7. Mimi ni muumini wa kanisa ya TAG Mbeya. Nimekuja hapa kuhudhuria mafundisho haya kwa sababu tuwe na utii na tumwamini Mungu katika maisha yetu na maisha baadaye. Na washauri watoto wengine wawe na utii kwa wazazi na Mungu.
Naitwa Esther Shaibu Maweva, nasoma shule ya msingi Igoma. Mimi ni muumini wa kanisa la Roma Katoliki. Nimejifunza utii na nimejifunza kuhusu maskini waliojitolea na kumwomba Mungu na wakafanikiwa. Nitakapofika nyumbani nitawafundisha wazazi, wadogo zangu na ndugu zangu kuwa na utii.
Kwa majina naitwa Ramsey Abeli William, nasoma katika shule ya msingi Igoma, darasa la 7. Mimi ni muumini wa kanisa la TAG. Mafunzo haya niliyojifunza hapa ndaambia na wengine wajifunze.
Miongoni mwa mambo yanayotarajiwa kufanyika kwa mwaka huu katika mpango wa mlipuko wa uinjilisti mwaka 2025 ni pamoja na mahubiri ya watoto, na hii ni ishara inayoonyesha kuwa washiriki wameamka kufanya uinjilisti kwa kasi zaidi ili kukamilisha azma ya kanisa ya kujihusisha. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.